Yangu. Jambo lile linalonifurahisha na huyu Yesu ni ya kwamba Yesu Kristo huwa hana ubaguzi. Yesu Kristo huwa hataki kujua unakaa aje, wewe uwe ni mchafu kiaje, uwe ni msafi kivipi, uwe umeokoka hujaokoka, Yesu Kristo anatupenda zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na kila jambo la kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kitu ingine ni kwamba nataka kusema ni asante kwa sababu yako wewe umeweza kujitolea na kufika mahali hapa siku ya leo. Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kukutana na haja na hitaji la moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya hiyo kipindi ya sifa. Tumesifu Mungu wetu, kila mtu amemsifu Mungu wake kulingana na vile ameona ni vyema. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kila mwenye pumzi akaweza kumsifu nani? Kila mwenye pumzi akaweza kumsifu nani? Na huyu tulikuwa tunamsifu ni huyu nani? Ni huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nakaribisha watoto Shalom na timu yako, karibuni.
Asante, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Pigie pia mke wa mchungaji makofi mazuri. Asante sana, asante. Asante pia, jipigia makofi kwa ajili ya kuja kuabudu Bwana. Piga tu makofi mazuri. Maana na wengine pia wiki iliyopita tulikuwa tumewaona, lakini nimeona Mungu amewatia nguvu, mmekuja. Asante sana, Mungu azidi kuwabariki kwa kuwa mmekuja kanisani. Asante sana, Mungu azidi kuwazidishia. Mungu azidi kuwabariki kila saa na kila dakika. Nashukuru kwa sababu najua kwamba wengi wenu mnanijua na pia mnajua majina yangu. Nazidi kumshukuru Yesu Kristo, bado ni Bwana na bado nimeokoka na bado nazidi kumpenda huyu Kristo, maana amenitoa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru pia mtumishi wa Mungu Pastor hatuko naye, lakini niliongea naye bado yuko huko nyumbani, shughuli bado hajamalizia. Nafikiri alikuwa amesema wiki moja, lakini ile shughuli fulani ikawa tena zaidi, na basi ikampatia kama wiki mbili hivi. Na nafikiri alisema kwamba yeye ni mzima na aliwasalimia sana. Si nimeitika salamu zake? Mmezipokea jamani salamu zake? Sema haleluya. Basi aliwasalimia sana na alisema kwamba anaendelea kuwaombea na tena anawapenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anawapenda sana. Amewasalimia sana. Na hata mimi pia ninawapenda, nawapenda sana tena sana. Asante, nawapenda sana. Yaani nikiwaona hivi nasikia tu yani uwepo mwingine wa kimaajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wakati nilipokuwa juzi nyumbani nikiwa nimelala, nikaletewa ndoto zingine usiku kuanzia saa 7 hivi. Basi nikaomba sana na nikamwambia Mungu, simama na kapate kusimama hata na kazi yako, kapate kusimama hata na kanisa lako. Na nikamwomba Mungu sana, na nazidi kuomba hata kwa ajili ya huduma hii na hata kwa ajili ya kila mmoja, ili Mungu akapate kutufanikisha ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Si wapi makofi mazuri kwa Yesu? Maana kwa kusema kweli Mungu ametupatia siku hii, tunashukuru, tunasema ni asante, asante sana. Asante pia kwa ajili ya dada wetu ambaye amekuja leo. Unajua pia kanisani hatulazimishi mtu kutoa ushuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Hatulazimisha kwamba tunakulazimisha, pana ile kutoa ushuhuda ni hiari ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo ukimsukuma mtu inaonekana pia ni makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika kwetu ni hiari, kwa sababu ni ndani ya nyumba ya Bwana. Basi ninataka tupate kufundishana neno la Bwana. Na nashukuru kwa sababu mtumishi wa Mungu, mke wa mchungaji ameombea neno kabisa, na mimi naingia tu direct kwa sababu ya kufundishana. Na Yesu alikuwa mahali popote kule, kama ushasoma Biblia, alikuwa hahubiri. Yesu alikuwa anakusanya wanafunzi wake na kuwafundisha neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Ili watu wapate kulishika wakae vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tumekusanyika siku ya leo. Maana hii siku ya leo ni siku ambayo Mungu aliteua, siku ambayo ni ya kupumzika, siku ambayo ni ya saba. Maana Mungu mwenyewe alipokuwa ameumba mbingu, wakati alikuwa anaumba ulimwengu, alipumzika siku hiyo. Na ndio maana hata sometimes tukiwa tunafanya kazi katika wiki nzima, tunapumzika siku ya Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa. Ambapo siku hiyo iliteuliwa kabisa na Mungu ya kwamba ni siku yake ya kwenda kumwabudu nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya shetani hupenda kutufinyilia mpaka siku ya Jumapili sometimes tunakaa kwa nyumba tu, wengine tunaona TV. Tukisema kwamba acha tuone TV ndio ibada. Hapana. Yesu alisema msikose kukusanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tumekusanyika mahali hapa ili tulete hoja zote zote kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ili tuje kwenye madhabahu haya. Na niko na imani ya kwamba yule yeyote ambaye ameingia katika nyumba hii kutoka hiyo saa 4:30 na akamimina moyo wake kwa Bwana kupitia maombi, I know hautabaki vile ulivyo. Wapi makofi jamani kwa Yesu? Hautabaki vile ulivyo. Maana hapa ndio mahali pake Mungu aliweka kuja kumimina mioyo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata kuna mahitaji.
Ukimwita Mungu pasipo na shaka na ukimwita Mungu katika roho na kweli, Mungu lazima ataenda kukutendea. Bwana Yesu apewe sifa. Wapi makofi mazuri jamani Mungu? Juzi nafikiri Jumapili iliyopita tulikuwa tumejifundisha kuhusu mjane kweli kweli, na tukasoma huyo mjane, mama alikuwa mjane huyo, alikuwa na shida kubwa sana, na alikuwa bwanake ni mtumishi wa Mungu, na bwanake alisema alikuwa mtumishi wa Mungu, bwanake akapass, akakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokufa, kumbe alikuwa na madeni, alikuwa ameweka sijui dukani, sijui wapi, mimi siwezi jua, kwa sababu Biblia ilikuwa kwamba ni dukani, ilisema kwamba ilikuwa ni madeni ambayo iliyowekwa, bwanake alikuwa ameiacha pale, na yule ambaye alikuwa ameweka madeni, alikuwa ameweka ile duka, sijui duka sijui nini, alikuja yule bwana kuja kusema kwamba mama, unajua nimekuja nichukue wao watoto wako wawili, nende niwafanye watumwa, watumike niwalipe madeni. Na tukawa tumejifundisha hiyo kwa sababu juu ya ujane kweli kweli. Lakini mama huyo alipata kumlilia nani? Mtumishi wa Mungu. Alikuwa anaitwa nani? Elia au Elia? Elisha. Bwana Yesu apewe sifa. Akamlilia mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia, je, watoto wangu wanawezaje kwenda kufanya watumwa? Akamlilia, maana alikuwa ni mjane kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alikuwa amesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna wengine wakiachwa na Bwana tayari wanaanza mapilika pilika za hapa na pale kwa sababu ya kulisha wale watoto, lakini alisimama mjane kweli kweli, na Mungu akafanya nini? Mungu akamhudumia. Kile kikombe alikuwa nacho Mungu akamuondolea. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah. Nikisikia hiyo ameni hivi nasikia moyo wangu na amani. Naona tu tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tunataka tujifundishe juu ya kumpenda Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kumpenda nani? I know sisi tumeokoka, si ndio? Na ndio maana kwa sababu tumeokoka, ndio maana tumekuja kanisani. Maana wale ambao hawajamjua Kristo hawako kanisani sasa. Bwana asifiwe sana. Bado wanafanya kazi, si ndio? Wengine wanasema wacha nifanye kazi ndio shida ziishe. Kumbe ndio zazidi tu siku ya Jumapili. Jamani, wacha nifanye kazi. Lakini yule mtu ambaye anampenda Kristo anakimbilia kanisa. Anasema leo ni siku yangu ya kwenda kumwabudu Bwana. Na ukitenga hiyo siku ya kwenda kumwabudu Bwana, I know hautabaki vile ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Mungu atakuwa pamoja nawe. Sasa nataka tujifunze juu ya kumpenda Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kumpenda Bwana. Mwambie mwenzako, unampenda Bwana kweli? Unampenda Bwana kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Juu ya kumpenda nani? Kumpenda Bwana. Na najua kwamba Yesu wakati alipotua duniani alikuja kutukomboa sisi ili tuwe na uzima tele tele. Na ndio maana wale watu ambao waliokoka na wanampenda Kristo, ninajua kwamba Mungu huwa haachi watu wake, na ndio maana Mungu akatuma mwanao wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. So nataka tuangalie tu jinsi ya kumpenda Bwana. Maana Yesu alisema kwamba mkinipenda mimi basi mtazishika amri zangu. Na hiyo nafikiri inapatikana katika Yohana 14 kama 15 hapa. Akasema mkinipenda mimi mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba yenu atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema kwamba kumpenda Bwana, maana Yesu alipokuja yeye alitumwa hapa duniani. Najua kwamba alipotumwa yeye hakuja kutangua torati, bali kuitimiza torati. Sijui mnanipata? Tuko pamoja? Maana amri 10 zilianzia mpaka Agano la Kale.
Yake. Wapi glory to God jamani? Wapi makofi mazuri jamani? Na hata ukisoma katika ile Yohana 14, ukianzia hapo mstari wa kwanza, inasemekana wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafadhaika ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa wanafadhaika, na Yesu akawaambia, mkinipenda mimi mtazishika amri zangu, nami nitamwombea Baba yenu aliye mbinguni. Yesu wakati tunapomuita na wakati unaposhika hizi amri zake na uzikamate sawa sawa, hautabaki vile ulivyo. Na najua ya kwamba hizi amri za Mungu za Yesu alipotupatia, alitoa ngapi? Alitoa mbili tu, si ndio? Alitoa amri ngapi? Mbili. Na zile mbili zikasimamia ile Torati yote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafadhaika, walikuwa wanapata shida, walikuwa wanapata mashida ndani ya mioyo yao. Hata sometimes kuna shida wakati tunapitia, kuna kunung'unika sometimes. Useme huyu kijana nilimzaa na ni mkubwa, lakini ananipa stress, si ndio? Yaani kuna sometimes unaweza sometimes unafadhaika, hata sometimes unaweza kaa kwa nyumba hivi unafadhaika, unamwambia Mungu, sasa huyu ni mume gani Mungu aliyenipatia, lakini ama huyu ni mke gani Mungu aliyenipatia, lakini yaani unafadhaika. Lakini Yesu akawa anaambia, mkinipenda mimi, hebu zishikeni amri zangu, na hizo amri mkitembea nazo, na kuambia yeye Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Neno linasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen. Unaona, tunajifundisha juu ya huyo Yesu vile alivyopeana hizo amri, eh? Na ukiangalia hapo, nasemekana hizo amri za Yesu sio nzito. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko rahisi tu, ni mbili, lakini zinatushinda katika tuliokoka. Sema haleluya. Na hata mimi pia zinaenda zinanishinda. Unajua wakati neno la hubiri ni langu pia. Hata mimi sometimes linanishinda, najaribu, namwambia Bwana, najitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hizo amri Yesu anasema hata si nzito, ni rahisi tu, lakini kuzishika is not easy. Mwambie mwenzako si rahisi vile unavyofikiria. Sema haleluya. Mwambie mwenzako kwa uzito si rahisi vile unavyofikiria. Hapa Yesu akawa anasema kwamba si nzito, lakini sisi ambaye tunamjua Yesu tuliookoka, hizi amri kwetu zinakuwa nzito sana, maana hatuzishiki sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia kwamba alipeana ngapi? Mbili. Nataka tuziangalie hizo mbili gani, hizo amri mbili. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo mbili ambayo aliyopeana, amri iliyo kuu ambayo Yesu aliyopeana. Ukiangalia
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amen. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Muulize mwenzako, unampenda jirani yako? Yule ambaye uko naye karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema haleluya. Unajua mimi huanga nasoma neno la Mungu kiundani.
Wapendwa, huwaga nafundisha, huwaga najifundisha sana. Na kumbe nikawa naona sometimes huwaga kuna mambo mengi ambayo tunayatafuta, lakini ni kwa sababu hatujashika hizo amri Yesu aliyozipea wanafunzi wake. Ambapo unajua kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na Yesu alipopea hizo amri mbili, ukizishika sawa sawa, unaona kama hiyo ya kwanza inasema namna gani? Maana akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Je, ukimpenda Mungu kwa hizo zote, kuna kitu kwako kitakuwa kigumu? Hebu jiite kama mkutano. Jiite tu kama mkutano. Umuulize Mungu, hizi amri ukisha zikamata, hizo zote ambazo hapo kuna kataa hapo. Akamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Yaani moyo wako wote umempenda nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani roho yako, yaani imetulia na Kristo tu. Watu waje wakupige, watu waje wakutukane, moyo wako umejaa maswali ya nani? Yesu peke yake. Sema glory to God. Yaani moyo wako umejaa Yesu tu. Yaani kama wakati unapotembea wanasema na kama kweli moyo uko kama, yaani kama kweli, yaani roho ya ule dada iko kama iko kama ya ule dada. Haki kweli sijui tukiona namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amempenda kwa moyo wake wote. Maana yule mtu ambaye amempenda Kristo kwa moyo wake wote, yeye hata utaona tofauti ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata yule baba ambaye amempenda Kristo kwa moyo wake wote, haji kwa nyumba kuja kutatiza familia yake na kujaribu kuyabukia bukea. Anawapenda maana watoto wenyewe wataona kwamba baba ameokoka. Hata kama ni mama ambaye kwa kusema kweli amesimama na amependa Yesu kwa moyo wake wote, yaani hawezi kusema kwamba huyo jirani yangu yeti ngoja nimwage haya maji ya uchafu tushikane hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana watu wataona kweli kama wokovu kwa mama yule, maana wokovu kama uko kama yule dada, hata mimi nitaokoka. Kwa sababu gani? Umekamata Yesu kwa moyo wako. Glory to God. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Na kwa roho yako yote na kwa akili zako. Yaani ukisomea amri hizo amri tu ukishuka nazo kuna vitongoji fulani hapo vitatu. Na kwa akili zako zote. Yaani akili zako zote ziko kwa Yesu. Akili zako zote ziko kwa Bwana. Sio akili zako zinakutuma ya kwamba wacha twende tuketi na jirani tuongee. Hapana. Yaani akili yako ndio focus iko kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukiona jirani anakuletea mambo ya dukuduku, unakuja unayakataa. Maana akili yako yote iko kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mtu anataka kuja kwako anakutafuta tu kwamba uongee fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama unapenda Bwana na akili yako yote, hawezi kunena fulani kwamba ni mbaya. Utampenda. Maana Yesu anapenda yule mtu ambaye anayempenda. Maana Yesu amesema kwamba mkinipenda mimi, mwazishika amri zangu, nami nitaombea kwa Baba yenu aliye mbinguni. Unajua sometimes huwa sasa najiulizaga maswali mengi, hata sometimes huwa natembeaga. Nikitembea tu hivi nikiangalia kile kiangazi kimetupiga. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka narudi najihoji mimi mwenyewe. Namwambia Mungu, endelea kutusamehe na kuturehemu. Maana kama kweli hizi amri zako tungekuwa tunazishika sawa sawa, hatuwezi kuona kiangazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kuona kiangazi maana tunampenda nani? Kristo aliye juu. Na kwa akili zako zote ukishampenda Bwana, basi utakuwa sawa. Lakini akili yako sometimes, unajua wakati unapotaka kufanya jambo linaanzia wapi? Kwa brain. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapoenda hata kama unaenda kwa usherati, unapoenda mpaka kufikia mlango wa lodge ni namna hii, imeanzia kwa akili, my friend. Na ndio maana Yesu akasema, mkinipenda mimi mtazishika amri zangu. Inaanzia kwa akili. Hata sometimes ukijaribu kuanzia mtu mawazo mabaya, kwanza inaanzia kwa akili. Ukishaanzia kwa akili, then ina react katika mwili Apewe sifa. Na kama hauna Yesu utatenda pasipo kujua. Alafu hapo utasema kwamba wacha kidogo niweke Yesu kando kidogo, alafu nikiweka kando nimrejelee tena. Yesu hapo tayari hayuko na wewe tena, maana tayari akili yako imekuwa confusion, imekuwa imetatizika katika ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio akasema kwamba mumpende kwa akili zako zote. Yaani your mind ina focus kumtafuta Bwana. Your mind, akili yako yote ina focus kutafuta nani? Kristo. Na ukiwa namna hiyo, nakuambia kwamba utashinda. Utashinda hata kama walikuwekea njama. Ukishazikamata amri za Yesu sawasawa, lazima utashinda. Sema glory to God. Sema haleluya. Wapi makofi jamani mazuri kwa Yesu? Sema shangwe, nderemo na vigelegele kwa Yesu. Hebu tumalize hapo kidogo. Nasema namna gani? Na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyokuu tena ni ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio amri iliyokuu tena ni ya kwanza. Yaani hiyo ya kwanza, akili yako iwe kwa Yesu. Moyo wako uwe kwa Yesu. Nguvu zako ziwe kwa Yesu. Wewe hautabaki vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie ya pili. Ya pili ni nzito. Mwambie mwenzako ya pili ni nzito.
Ya pili
Ya pili ni nzito. Hebu soma hiyo ya pili nasema namna gani? Hiyo ya pili nasema namna gani?
Ya pili inasema, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya pili yafanana nayo ni hii. Mpende jirani yako kama nafsi. Maliza hiyo 40.
Katika amri hizi mbili hutegemea torati yote na manabii.
Na manabii. Wapi makofi mazuri jamani kwa Yesu? Sema haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta,
Bwana Yesu anameremeta.
anameremeta.
Yaani na ya pili yafanana nayo ni hii, ambayo ya pili imefanana na ile ya kwanza. Niwaambia Yesu hakuja kutambua kila alikitimiliza, lakini alitupia amri mbili tu. Na hizo amri mbili tukizishika sawa sawa, tuko sawa katika ndani ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inayosema kwamba anasema kwamba na yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Nafsi ni nini? Ndio wale watu wamesoma kidogo, nafsi ni wacha nipatie uniambie nafsi ni nini?
Nafsi ni mtu mwenyewe binafsi. Sasa wewe mwenyewe.
Nafsi ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama nafsi yako. Unajua kuna kitu hapa ndani hapa tunakilinda sana, si ndio? Ushaona mtu akiwa anakata roho, anakata namna gani? Kama ushakaa. Mimi nishakaa na mtu nikimwona anakata roho. Wakati anakata roho lazima afanye ile nafsi inatoka. Na hiyo nafsi ndio tunailinda, maana Mungu alitupa bure. Sema haleluya. Hiyo nafsi ile unaona tu wakati mtu anakuaga, ana lazima afanye nafsi kwa Amerika. Ashamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nafsi ndio ya kulinda. Bwana Yesu apewe sifa. Unasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Je, unampenda jirani yako? Je, unampenda jirani yako? Hebu mtingishe mwenzako, unampenda jirani yako? Sema hivi. Hii kwa sababu hizi amri za Mungu tunaziacha, ndio maana utatoka hapa uende kumaliza huko. Uende kupewa porojo ambayo sio za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu akaja hapo akaisisitiza sana, ukimpenda jirani yako kama nafsi yako. Yaani kumbe unapompenda jirani yako, Mungu anapendezwa na wewe. Yesu anapendezwa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunajua hata kuna sometimes kuna mtu hata hataki kuona hata jirani yake, hata sometimes ikifika time ya kukula. Niliona mahali pengine tunaenda kufanya kazi mahali pengine, mpaka nikamwambia mama, lakini mami, ukifanya hivi kweli ni vizuri? Yaani hivi Yesu asifiwe sana. Watoto hata sometimes kama ile kanisa yetu mwaga mtumishi wa Mungu anatoa biskuti, lakini lazima wakitaka kwenye makanisa mengine, njooni kanisa letu muone pale, maana kuna kabiskuti tunapewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wanafurahia. Na ndio maana ufalme wa mbinguni ulifananishwa kama watoto wadogo. Huyo mama nikaona watoto wamekuja hapo. Walipokuwa wamekuja hapo, maanake ni mjengoni alikuwa anatupigia hapo mama. Sasa ataki anapea chakula wale watoto wake wenyewe. Yule mwingine ako pale amekauka, anamwangalia na jicho la upande huu, anamwangalia jicho la upande huu. Anamwangalia, nikamwambia mami, shaenda kule kwa mama yake. Sasa huyu nikamuuliza mami, kweli wewe unasema umeokoka? Wewe hujaokoka. Sema glory to God. Maana kama unampenda Yesu kwa moyo wako wote, huwezi kuja ule mtoto ukae pale. Sema haleluya. Sema amen.
Amen.
Na nikawa naona kumbe, sababu imeandika, kumbe wakati unapomtendea yule mwenzako umemgusa Mungu. Sema haleluya. Sema umemgusa nani?
Mungu.
Mgusa Mungu. Na ndio maana juzi nikawaambia mwambie mwenzako mzuri. Na mtu mwingine anasema, ai, mimi siko handsome, mimi sio mrefu. Tuliumbwa kupitia mfano wa nani? Vile unavyoona mwenzako ndio Mungu. Sema haleluya. Sasa mtu anasema, ai, huyu sijaona mtu mzuri, sijaona mtu handsome. No, sote tuliumbwa kupitia mfano wa nani? Na ndio maana ukimpenda jirani yako kuna kibali Mungu atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika yule jirani ambao utakayempenda, hata kama nitakuja pale kukutembelea kwa ile nyumba yako pale, majirani wenyewe ndio wataanza wengine ndio wataanza kuniambia, "Hey, uko na yule? Yule ndio unaabudu naye." Yeah! Hajaokoka yule. Yule anatudanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Mara jirani wataona kwamba hauna upendo na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukienda ukimpenda jirani yako utakuwa sawa. Na kibali utapata. Unajua watu huangalia kwa nini watu wa kitambo walikuwa wanaenda pale kwa milima zao, alafu wanafanya maagano zao, wanakata, wanafanya kula wanyama, wanafanya nini. Lakini kana kwamba Biblia inasema kwamba enzi zile walikuwa wanafanya hivyo, Mungu alikuwa anachukia hizo machukizo zao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiangalia unaona walikuwa wanaenda kwenye mlima kama Sagala pale, na wakienda pale mvua inanyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wa kitambo walikuwa na kitu kinaitwa upendo. Sema hivi. Hata nafikiri wale watu ambao wamekuwa, ukienda hata wengine, ukiingia kwenye shamba ya mtu unaweza kula mua lakini usiwe. Walikuwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa sisi tunaye Yesu, tunampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kwa brother kama tunapigana kifua, ba ba ba, kifua tunapigana, lakini kumbe nako hunipendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, Mungu atakutendea kila unachokiomba? Mungu atatenda, Mungu atatenda kweli? Si bado utakuwa pale pale. Utakuwa wapi? Pale pale. Lakini wakati unapompenda jirani yako kama nafsi yako, umpende tu, watoto wa jirani yako umpende tu. Na hata ukiona kuna nguo jamani, na unaona umerarikiwa na nguo, simbariki na nguo hao watoto. Lakini shida sisi Wakristo tuko nayo moja. Mwambie si shida tuko nayo sometimes, nimekwambia kuna karoka kameingia na Mungu ametuacha mbali sana. Unaona umeletewa nguo hata na jirani yako anakupenda pia, hizi nguo zimeletwa kwa sababu gani hizi? Yaani wanatuona mimi sina, wananiona mimi sina. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuzikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu sasa anataka kunirogea nani? Watoto wangu. Hapana, anayo upendo. Unajua wewe ukishaokoka tayari mamlaka ya Mungu ushapewa. Ushapewa mamlaka. Na hata kama kumekula kitu cha kufisha hakitakudhuru. Na kama hizo nguo zimewekwa kwa nia mbaya, takasa hizo nguo kwa damu ya Yesu. Valisha watoto. Wapi makofi jamani kwa Yesu? Sema haleluya. Wavalishe hizo nguo. Kama ni viatu mleta, wavalishe. Jamani, Yesu si mzuri? Hebu mpende Bwana. Ndio maana naambiaga watu, hebu ingia kwa Yesu. Ikiwa uko hapa bado hujaokoka, Hii ya pili iko tight sana. Hata sometimes unaweza kuona mama yuko hapo na bwanake lakini hata mpendi. Sometimes anakuambia baba anakuja pale, wakati anapokuja pale shikeni baba yenu pale. Yaani wewe kupokea ule upendo wa Kristo. Maana hata umeokoka na mwana hajaokoka, ukienda pale ukimuhagi kidogo hivi, mwambie karibu baba, pole kwa kazi. Yaani upendo huo unaonekana kwa nyumba na watoto wanakuwa sawa. Wanasema kweli mama unampenda Bwana kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa moyo wako. Yesu alikuwa amekuja. Hata mimi najitahidi. Na Yesu akasema kwamba jitahidini kuingia mlango ule mwembamba. Ule mlango sio mchezo, ni kujitahidi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati mwingine nilikuwa nimekosana na jirani yangu bwana. Yaani jirani yangu, shangazi yangu akawa ananifuata na maneno sana. Mpaka nashindwa. Nashindwa hii. Siku moja nikasema kwamba wacha nimpate mimi mwenyewe nijishukishe niende kwake. Hata vijana walikuwa ushuhuda. Mama huyo akajaribu hata mara nzima hataki kuniona. Yaani amenichafua. Unasikia kuchafuliwa? Yaani amenichafua. Na nikiangalia shangazi yangu. Lakini amenichafua akanena, lakini mimi nikasema kwamba hichi ndicho kikombe changu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Paulo akasema ikiwezekana niondolee hicho kikombe, na akasema hichi ndio kikombe changu cha shangazi wangu. Sasa kwa sababu ninajua Kristo na nampenda kwa moyo wangu wote na kwa akili zangu zote, kwa akili zangu zote sitamwekea yule shangazi yangu, nitamfuata. Nikamfuata siku moja kwa nyumba yake. Hata akiniona, akiona watoto wangu, hana shughuli naye. Akiona tu watoto amekuja pale, hana shughuli. Hata kwangu akija alikuwa hata hawezi kuingia ile nyumba. Akija kwanza hata salamu zenyewe hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Salamu zenyewe hakuna, lakini ni jirani ambapo naangalia hakimu mama kirudi mgonjwa, nani mwingine atasaidia mwenzake hapa? Sasa kwa sababu nataka nionekane wokovu wangu ambaye nampenda Kristo, nikamfuata yule mshangazi yangu, nikamwambia sikiza mami, ninaomba mahali nilipokukosea unisamehe shangazi yangu. Akakataa. Akaniambia umekuja kuomba msamaha sitaki. Wapendwa, nilianza kulia machozi, sijui machozi kutoka wapi. Nikaanza kulia, nikalia, nikalia, nikarudi kwa nyumba yangu, nikamwambia mke wangu ya kwamba nilienda kuomba msamaha kwa yule mama, kama kuna doa ama kuna kitu niliyomkosea anisamehe. Na niliporudi pale nikamwambia sasa Mungu, nishafanya yale yaliyo yako, kama amekataa ndio ni shauri yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anasema, unajua hili neno la Mungu naonaga ndio naambiaga watu wakiangalia ile injili ya Agano la Kale na hii ya sasa. Hii ya sasa ya Yesu ni ngumu, si ndio? Haiko rahisi vile. Hiyo ni taji. Hiyo inahitaji kweli umpende kwa akili zako zote na moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Lakini kama hivyo hautaweza kutoboa. Maana Yesu alileta mambo mengine kwako unaweza kuyaona rahisi lakini ni tight sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikaenda, nilipoenda kwake, alipokataa ule msamaha nikasema hakuna shida. Mimi nikalia machozi yangu nikarudi kwangu kwa boma. Niliporudi pale kwangu kwa boma, wacha ije kupitia kipindi kwa huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikapitia shida kwa yule mama. Sasa ikawa kuna kijana wake alirudi mgonjwa. Aliporudi mgonjwa, sasa hana mtu wa kumwangalia. Nikawa vile nimetoka kwa kibarua, vile nguo zimechafuka. Nikabidi nikaenda naye voi, nikabisa nasikia mama analia. Ilibidi nikakimbia, kwa nini mama analia? Nikaenda pale kwake. Akaniambia amerudi mgonjwa. Yaani sasa hapo ndio sasa tulianza kuongea naye. Maana nilikuwa nikasema sasa mimi namwachia nani? Namwachia Mungu. Mama akaanza kulia. Alipoanza kaza mtoto hapo ndani ya chini ya godoro hapo. Nikasema sasa amekaa kupelekwa hospitali. Hai basi leteni gari. Tuache vile nilikuwa mchafu hivyo, nikaenda kwa mtoto. Ulipofika pale Moi, mtoto akasemekana anaenda Mombasa. Sikuwa vile nimekuwa mchafu, maana nataka wokovu wangu uonekane na jina. Sema glory to God.
Glory to God.
Nikaenda, nilipofika nikamwambia mama, sasa mami, wewe rudi nyumbani. Nikaenda nyumbani Mombasa. Nikatoka na yeye. Yaani lakini ambaye alikuwa ameona nguo Yangu. Nzuri, nikapigia ndugu zangu, nikamwambia fulani amefariki. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niwaambie vile Yesu anavyofanya kazi. Fulani amefariki. Uzuri wa kale wakaniambia ni vizuri tumpeleke hapa Moi mochari, ya kwamba tumweke hapa kwa sababu tukiangalia katika familia yule mama haiko familia, sisi wenyewe tutaweza kumsaidia. Na kweli tuchukue jukumu, tukamleta hapa. Nilipomleta hapa, nilipokuwa kwa sababu alikuwa ameniharibu katika kijiji, nikawa sasa nilipokuwa nimepiga simu kwa mzee wa kijiji pale nyumbani, kumbe nao pia wananingojea kwamba huyu mtu si mzuri. Na nikawaambia hakuna shida, nikakuja pale, nilipokuja pale wakang'ang'ana na mimi sana. Hata sometimes mwingine akasema tulikuwa tunataka kwanza huyu jamaa tumtoroshe kabisa, tumtaki hapa karibu. But nikasimama na Mungu na nilikuwa namlilia Mungu, nilikuwa namlilia Mungu. Nikawa sasa nilipokuwa akashikwa kijana wake wa pili tena, mimi ndio nilikuwa namuosha, mimi ndio nilikuwa namvalisha, mimi ndio nilikuwa namleta. Hata sometimes watoto wangu wanaweza kuwa kwa njaa, lakini mimi nitoke nimshughulikie huyo kijana. Kijana wake wa pili. Wa kwanza alikufa, akaja wa pili. Huyo wa pili nikasimama na yeye, natoka kwangu kwa nyumba, hata sometimes kwa kibarua, naenda pale nifanye ile huduma ya kumuosha, huduma ya kumfanyia nini, maana yake mamake hawezi kumshika maana ni kijana. Nikawa namhudumia mpaka sometimes nikamhudumia, nikamwambia Mungu, sasa hapa Mungu nitafanyaje? Kwa sababu watoto wenyewe wako njaa, nikiangalia hivi nitafanya namna gani? Lakini nikafanya huduma ya Kristo. Ilipokuwa tena hiyo kijana nikaenda kumuosha saa mwisho, naye pia akapaswa kijana wake mwingine wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale watu walikuja kuzika Mariveje mzima ilikuja pale mpaka ikawa nasema Riga, kila mmoja akiamka wakati anatoa nyumba zao, Riga, Mungu akubariki sana. Riga, Mungu akubariki sana. Hiyo huduma ambayo umetenda. Lakini kama singekuwa nimeokoka, kama singekuwa nampenda Kristo, hata singesongea, hata hiyo matanga singesongea na mpaka singesongea. Lakini kwa sababu ninampenda Kristo kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote, nilisimama na yeye. Sema haleluya. Nilisimama na yeye mpaka sasa nikiwa hivi, ananiambia kwamba njoo unifanyie maombi. Sema glory to God. Sema haleluya. Nasema glory to God. Sema haleluya. Yeah. Njoo unifanyie nini? Maombi. Nahitaji maombi yako. Nahitaji nini? Maombi yako. Maana ashaona wokovu ni mzuri. Penda jirani yako kama nafsi yako. Kumbe the more umetafuta amani na jirani yako, Mungu kuna level atakupeleka. Yesu kuna level atakupeleka. Kuna level Yesu atakupa. Si bure. Kuna level atafanya nini? Level huwezi pewa bure kama wewe mwenyewe hujapenda jirani yako. Hebu mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru kwa sababu ya huyu mtumishi wa Mungu anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambariki jamani. Simpige makofi mazuri jamani kwa Yesu. Haleluya. Nafikiri ya kwamba nimemaliza. Na kwa sababu nimemaliza, nizidi kumshukuru Mungu na kusema ya kwamba tuendelee kushika huyu Yesu. Na nawaambia wapendwa wangu, wacheni tufundishane neno la Bwana. Unasikia? Tufundishane nini? Neno la Bwana. Na wakati tunapoenda kufundishana neno la Bwana, niko na imani ya kwamba Mungu wetu hatatuacha na Mungu wetu hatatupungukia katika ndani ya maisha yetu. Na I know wakati umeenda ukashika hizi amri uzishike vizuri, dadangu, baba yangu uko hapa. Yaani wewe mwenyewe unatafuta amani na kila mmoja, na uwe na furaha na kila mmoja. Unapoona hata kama umenena vibaya, wacha kulipiza kisasi. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kama tu Yesu, kaa na huyu Yesu, simama na huyu Yesu, tembea na huyu Yesu, shika amri zake vizuri. Ukiona hata kama kuna jirani yako pale anakusumbua sumbua, anakunena na maneno, hebu mpende. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati umempenda, niko na imani ya kwamba Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia. Hii safari ya wokovu, wapendwa, ni ngumu, haiko rahisi vile, ni tight, lakini nataka yule mtu ambaye amejificha ndani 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 zaidi, maana utakuwa na roho ya huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Hata roho wa Mungu atakusudia, atabaki Hii ni makosa uliyofanya kwa sababu umempenda Bwana kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na hata kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo ukizingatia hiyo, mpendo ulio hapa, nakuambia kwamba hautabaki vile ulivyo. Jaribu kung'ang'ana na hiyo. Mimi najua kwamba ni ngumu kweli, lakini ni kujitahidi. Yesu akaambia wanafunzi wake, jitahidini kuingia mlango ulio ule. Mlango sio rahisi, ni kujitahidi. Asante sana, Mungu azidi kuwabariki na tena Mungu.